Jina la Yesu Kristo, ninamwombea mtu huyu ambaye roho yake imekuwa na hofu ya kuingia kwenye huduma. Neno lako linasema atakaye kazi ya uaskofu ataka kazi njema, atakaye kazi ya huduma ataka kazi njema. Mtu huyu amekuwa na wasiwasi, mtu huyu amekuwa na woga, katika jina la Yesu Kristo, ndiyo Bwana, kwa damu ya Yesu na kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa moto, ninaamuru kila hofu. Imeandikwa, Mungu hakutupa roho ya hofu. Bwana hakutupa roho ya hofu, bali roho ya ujasiri. Ninaachilia ujasiri wa kufanya maamuzi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana umesema hutampungukia wala kumwacha. Na achilia roho ya ujasiri, roho ya ujasiri. Maneno haya ni roho, yakaachilie nguvu ya kuchukua hatua kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya kusikia maombi haya, inuka, nenda kaanze. Useme nitaanzeje? Nenda kaanze. Anza na ulicho nacho. Anzia hapo hapo ulipo. Nenda kaanze vile Roho wa Bwana atakavyokuongoza. Nenda kaanze, na Mungu mkuu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya, katika jina la Yesu. Nitapokea simu chache. Pendwa mtazamaji unayenitazama, unalo jambo ambalo ungetamani tuombe kwa ajili yako, hatua zako ziongozwe na Bwana, basi nitapokea simu chache. Unaweza ukapiga simu yetu inayopita hapo, simu ya studio, unaweza ukapiga hiyo simu na bila shaka Mungu wa mbingu na nchi atakusaidia. Unaweza ukapiga hizo simu zilizoandikwa hapo na Mungu atakusaidia. Hatua zangu zitaongozwa na Bwana. Tumesurubika, tumetaabika, tumepata shida sana kwa sababu tumejiongoza wenyewe. Sisi kama kondoo tumepotea, tumejiongoza wenyewe, na kwa namna hiyo maisha yetu yamekuwa na tabu na shida nyingi. Natamani Mungu akusaidie mpendwa wangu, siku hii ya leo ukusudie kabisa hatua zako kuongozwa na Bwana. Mpendwa mtazamaji, haleluya, haleluya, amen. Ukusudie kuongozwa na Bwana. Bwana akikuongoza, hizo hasara ambazo zimekuwa common kwenye maisha yako, zimekuwa za kawaida kwenye maisha yako, Bwana akiongoza hatua zako, hizo hasara hutaziona tena. Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, na mkono wa Bwana wenye kutisha utakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zake aliye juu zikufundike kama kivuli, na yeye aketie juu ya kiti cha enzi aongoze hatua zako. Hatua zako ziongozwe na Bwana, hatua zako ziimarishwe na Bwana, hatua zako zisimamiwe na Bwana. Mungu akiongoza hatua zako anakupa roho ya wepesi. Unakuwa sio mzito kama ulivyo mzito. Unapata wazo, unakaa muda. Unapata wazo, unashindwa kuamka, miguu yako imetiwa uzito. Lakini Mungu huwa anategemeza kwa roho ya wepesi. Iko roho ya wepesi ambayo Mungu anaiachilia. Kuna watu wanaitwa wana wa Gadi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 12 mstari wa 8. Anasema ya kwamba nao walikuwa wepesi kama kulungu juu ya mlima. Wana wa Gadi, Mungu aliwajalia wepesi kama ya kurungu juu ya mlima, kama swala juu ya mlima.